Jerome Mlele ni mhandisi utafiti katika kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania. Kuelekea sikukuu ya wanawake kwa mwaka huu 2024, tukiwa na kauli mbiu ya kuwekeza kwa mwanamke kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Ningependa kutia msisitizo katika kuwekeza kwa wanawake ili kuleta maendeleo.
Habari, mimi kwa majina naitwa Anastasia Thomas Ndimbo, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi tawi la TGDC TWICO. Tunapoelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 2024, yenye kauli mbiu ya wekeza kwa wanawake ili kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Mimi kama mwanamke na kiongozi napenda kuwaambia wanawake wenzangu tujitume, na lakini pia tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha maendeleo yanatokea katika nchi yetu, lakini pia katika kampuni yetu ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania.
Habari, kwa majina naitwa Rukia Rosemary George, ni mfanyakazi wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, yani TGDC. Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ninathibitisha kuwa ukiwekeza kwa mwanamke kunaharakisha maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, kama kauli mbiu yetu inavyosema.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Oliver Paul Makamela. Mimi ni afisa ununuzi katika kampuni hii ya Tanzania Geothermal ambayo inashughulika na uendelezaji wa joto ardhi Tanzania. Napenda kuwaasa wanawake wenzangu, tujitambue, tujithamini kama jamii ambavyo inatuthamini kwa sasa na kutambua uwezo wetu mkubwa tulionao. Tukilinganisha na kauli hiyo pia, tunavyojulikana Tanzania, rais wetu ni mwanamke ambaye tumeona uwezo wake mkubwa katika kuongoza nchi yetu, katika kufufua miradi ambayo ilikuwa imekufa, Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia tunaye spika mwanamama Dr. Tulia Ackson. Nafikiri Watanzania wote ni mashahidi kwa kazi ambazo wanawake hao wamezifanya katika nchi yetu. Basi katika hiyo nipende kuwaasa wanawake tujitambue, tuthaminiane na tupendane katika kujenga nchi yetu.